Mamlaka ya usafiri wa anga ya Nigeria NCAA imeiwekea shirika la ndege la Kenya Airways vikwazo kwa ukiukaji mbalimbali wa haki za abiria, ukiwahusisha abiria watatu akiwemo Gloria Omisore. Haya yameelezwa katika taarifa ya Ijumaa iliyotolewa na Michael Achimugu, mkurugenzi wa masuala ya umma na ulinzi wa watumiaji. Achimugu alisema kwamba NCAA ilitoa barua ya vikwazo kwa Kenya Airways siku ya Jumatano kuhusu malalamiko ya abiria hao. Makosa hayo ni pamoja na kushindwa kutoa huduma za matunzo kwa abiria, kukosa uwazi kuhusu masharti ya usafiri, mawasiliano duni na mamlaka na kushughulikia vibaya marejesho ya fedha na mizigo, alisema Michael. Mvutano kati ya shirika la ndege la Kenya Airways na mamlaka ya usafiri wa anga wa Nigeria ulianza baada ya raia wa Nigeria Gloria Omisore kunyimwa kupanda ndege ya awamu ya pili ya safari yake kutoka Lagos, Nairobi, Paris akiwa Nairobi kwa sababu hakuwa na hati muhimu za kusafiria. Taarifa ya Kenya Airways iliyotolewa na kitengo chake cha mawasiliano ya shirika kupitia ukurasa wake wa X ikiwa majibu kwa video iliyosambaa mitandaoni ikimuonesha Omisore akibishana kwa maneno na afisa wa Kenya Airways katika dawati la uhamisho, yani transfer desk jijini Nairobi. Ilidai kuwa Omisore alipowasili Nairobi kwa ajili ya kuunganisha ndege kuelekea Paris, iligundulika kuwa hakuwa na visa ya Schengen ambayo ni hitaji muhimu kwa mtu kuingia katika nchi yoyote ya Umoja wa Ulaya. Kenya Airways ilielezea kuwa ingawa Bi Omisore alipewa njia mbadala ya kusafiri kupitia London hadi Manchester, alikataa. Pia waliongeza kuwa video hiyo inayosambaa haionyeshi muktadha mzima wa kilichotokea kati ya abiria huyo wa Nigeria na wafanyikazi wake uwanjani Nairobi. Wakifafanua kwa upande wao, Kenya Airways walisema kwa kuwa hakuwa ameridhika na chaguo hilo, abiria alidai apatiwe malazi, jambo ambalo Kenya Airways haitoi iwapo sababu ya kunyimwa kupanda ndege ni ukosefu wa visa. Ni jukumu la abiria kuhakikisha wanazo nyaraka zote muhimu za safari yao. Shirika hilo lilidai kuwa abiria huyo alirusha pedi tatu zilizotumika kwa wafanyikazi wake katika uwanja wa ndege wa Nairobi baada ya kuambiwa kuwa hatapatiwa malazi baada ya kuzuiwa kupanda ndege ya kuunganisha safari.